Ni muda mrefu kidogo tangu dada Mange Kimambi amekuwa kimya katika mitandao yake ya kijamii. Hii ni kutokana na misukosuko ambayo aliipata mwaka jana kutokana na namna ambavyo alikuwa akifanya kazi yake ya umbea, ambayo anasema yeye ndiyo inayomfanya anapata pesa, lakini pia inampa heshima na kusababisha maisha yake yanaenda kwa kiwango kikubwa sana. Sasa baada ya kufungiwa na Instagram, lakini pia akaunti zake kudukuliwa, TCRA kumpiga pin kwenye app yake nchini Tanzania, amekuja na mbinu mpya ambayo anaitumia katika kutengeneza pesa yake. Sasa alikuwa kimya kwa muda mrefu, safari hii ameibuka na mama. Katika hiki alichokifanya sijui itakuwaje na sina hakika watu watamchukulia vipi, lakini amejaribu kueleza kile ambacho yeye anahisi ni sahihi. Tunafahamu ni muda mwingi sana Mange haogopi kuwa tofauti na watu wengi, isipokuwa ni moja kati ya watu ambao wanaendeshwa na kile ambacho wanaamini kinaweza ikawa sahihi kwa wakati huo. Mange Kimambi ni miongoni mwa mabinti ama kina dada ambao hawakubali kushindwa na wanaamini katika kitu ambacho wanakipigania. Hajawahi kuteteleka wala kuwa na hofu ya aina yoyote pasi na kujali nani anasema nini na anamzungumziaje. Sasa imekuwaje tena amemgusia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na je, hapa watu watamwacha salama? Ungana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho kwenye hii video. Nadhani majibu ya swali hili utapata mwisho wa hii video baada ya kusikia amefanya nini na kwa nini amemgusa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuende sambamba, usisahau kusubscribe, lakini pia kutufuata katika mitandao ya kijamii Instagram na Facebook kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Jana ilikuwa ni siku njema sana kwa Mange Kimambi. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, kwanza alishare picha ambayo kiuhalisia imeonyesha uhalisia na namna ambavyo anaonekana. So kwenye biography yake inaonyesha namna ambavyo ameanzisha subscription option kwenye account yake ya Facebook na amepata subscribers zaidi ya 47,000 wanaelekea 50,000. Sasa nasema ni masaa 12 sasa tangu nimelaunch subscription page yangu hapa Instagram. Na kwa masaa hayo 12 takriban watu 50,000 wamesubscribe. Hii ni mbali na app yangu. Hii sio post ya kushow off, ila ni post ya kukutia moyo wewe kufollow your dreams, yani kufuata ndoto zako. No matter how ridiculous your dreams might seem to other people. Turn your passion into a job. Ni miaka sasa nimekuwa mbea mbea humu Instagram na sometimes nilikuwa activist. Nikagundua na kipaji cha umbea kama Wendy Williams, na pia nikagundua Tanzania kuna market kubwa sana ya umbea. Nilikaa chini nikawaza jinsi gani naweza kuingiza pesa kwa hiki kipaji changu. Basi nikaanzisha application bila kujua ni kwa umbali kiasi gani itaenda. Alhamdulillah, app ikawa kubwa na mafanikio makubwa sana. Kuna watu wenye nguvu huko serikalini walichungulia huko, akaitaja kampuni ambayo inahusika na mambo ya kuonyesha taarifa za watu. Akasema wakaona pesa nazoingiza kila siku roho zikawauma, na vile hata mishahara yao ya mwaka mzima haifanani na kipato changu cha siku moja, basi wakaiblock application. Kumbukeni application yangu iliblokiwa sababu ya post ya Professor J. Yaani ni kama vile mtu alikuwa anasubiri tu nimpe sababu afunge application yangu. Zile video za kina Irene Uwoya ndio naelewa, ila hao TCRA, mbona media zingine huwa zinapewa warning kwa maana ya maoni, kuonywa au adhabu za muda? Mimi sasa hakuna onyo wala adhabu ya muda. Mange Kimambi app ilifungiwa Tanzania, nilipoteza zaidi ya 50% ya mapato yangu. Lakini mimi ni kijukuu cha Mtume. Baada ya application kufungiwa, Instagram waka launch subscription service na sasa niko hapa. Ile 50% niliyoipoteza sababu ya watu wachache tu wasionipenda huko serikalini, sasa inarudi taratibu kupitia Instagram. Mungu akishamwandikia mtu mafanikio, hakuna binadamu yeyote atakayeweza kuzuia mafanikio hayo. Hata uwe na nafasi gani serikalini, huwezi kuzuia.
Samia Suluhu Hassan, mama, I will always support you although kuna wachache kwenye serikali yako wanajaribu kunifrustrate ili nikugeuke nikupe hard time. Narudia hapa kwa lugha ya Kiswahili, anamaanisha Samia Suluhu Hassan, mama, nitaendelea kukuunga mkono ingawa kuna wachache kwenye serikali yako wanajaribu kunichanganya akili ili nikugeuke na nikupe wakati mgumu. Yaani wamejaribu kila kitu ili mradi nipandishe mashetani nianze kukutukana. Mama, wabaya wako wamekuzunguka. Watahakikisha wanawachanganya watu vichwa wale wote wanaokuunga mkono, lakini mimi muda wote nitakuunga mkono. Kwenye ukweli nitasema na siku zote nitasimama na ukweli. Ndugu zangu, hebu fuata ndoto yako ili mradi tu iwe ni halali. Usifanye vitu visivyokuwa na uhalali hata kama ina hela nyingi sana. Hakuna kitu chenye thamani kubwa kama uhuru wako. Akamaliza hivyo Mange Kimambi. So huu ni ujumbe ambao watu wengi wamempongeza kwa sababu amejaribu kuonyesha mafanikio ambayo kwa namna moja ama nyingine ameyapata kupitia application yake ambayo wakati mwingine pia inalaumiwa, na amekuwa kwenye changamoto kidogo sometimes ya kuumizwa ama ya kulaumiwa kutokana na kile ambacho amekuwa akikiposti. Sasa leo hii ameamua kushare na Watanzania kwamba kuna watu wanamchanganya ili amchukie mama na wanamchanganya kichwa ili amuone mama ni mbaya ama agombane ama aanze kumpa wakati mgumu mama. Swali ni je, ni akina nani hao na kwa nini wawe na nia hiyo? Unadhani hao wanaohisi ama anaohisi wanataka yeye amsumbue mama, je, atafanikiwa? Ikumbukwe huyu ni dada ambaye alihamasisha maandamano nchini Tanzania, lakini wafuasi wake wengi walikubali kuandamana Instagram, lakini walimkimbia kwenye uhalisia. Kinachokuja kuumiza zaidi ni ile hali ambayo kiuhalisia yeye yuko nje kabisa ya nchi, lakini wanaopambana na mkono wa serikali ni raia walioko nchini Tanzania. Sikatai, amekuwa ni moja kati ya kina dada ambao wana nguvu kubwa sana nchini Tanzania na wanasikilizwa na kufuata kupita kawaida, kwa sababu yeye mwenyewe pia anasema aligundua kwamba soko kubwa lipo Tanzania na Tanzania ni watu ambao wanapenda umbea. Hivyo kwake ni sehemu ya yeye kujipatia mafanikio makubwa sana. Na hakuishia hapo tu, alisema pia kwamba watu ambao hawako kwenye page wanakosa uhondo mwingi sana ambao kwa namna moja ama nyingine yeye ameuweka huko. Ni kitu ambacho anasema kipindi application yake imefungiwa alikuwa anaangalia ni sehemu gani ambako ataweza akapata namna ya kufanya kazi zake kwa uhuru zaidi. Na anasema katika vitu ambavyo alifanya utafiti yeye mwenyewe, anasema ni katika upande wa umbea, kwa sababu anaamini Watanzania kuna soko kubwa sana la umbea, kwa sababu ndiyo aliyokuwa akiwaandikia, na wakati mwingine ilifikia hatua wakawa wanamuunga mkono na anapata kipato. Lakini kubwa zaidi, namna ya kumfrustrate ama kumsumbua mama, sijui unalionaje na atafanikiwa ama je, yuko sahihi kiasi gani? Ujumbe wako ni muhimu zaidi hapo chini, na mimi nitajibu moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere.